Hapa Tanzania kuna kaka mmoja ni mwanaharakati ambaye amewasaidia watu wengi sana Tanzania. Anaitwa Godlisten Malisa. Wengi tunamfahamu pengine kupitia mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye anaweza akaendesha challenge ya kumsaidia mtu yeyote ambaye hajawahi kumuona, hajawahi kupewa taarifa zake, lakini akaendesha challenge hata milioni 100, milioni 50, milioni 200 ikapatikana, na huyo mtu akaenda akatibiwa na akarudi kuwa na afya njema, akapelekwa hata mpaka nje ya nchi. Hao ndo Mungu anasema uwe baraka kwa wengine, usiwe huzuni kwa wengine. Niambie kwa challenge anazofanya Malisa kwenye hii nchi na kwa Watanzania, wale wanaopona na kurudi kusema Mungu umbariki huyu mtumishi wako aliyenisaidia. Ni nani ataenda kuharibu maisha ya kizazi kama cha Malisa? Hayupo. Hao ndo Mungu amesema kwamba uwe baraka, usiwe kero, usiwe laana, usiwe mateso, usiwe aibu kwa wengine, bali uwe baraka.